Kambambo on this one.
Imoli on the beat.
Wanamwita Swaz Business Y Kamba Mbovu kutoka ndani ya Sumbawanga. Bwana, hili goma ni goma kali sana. Tafuta hera, tafuta hera kutoka kwa mwamba anaitwa Kamba Mbovu. Bana, kuna vipaji alafu kuna kipaji. Sasa hiki ni special kipaji, yani ni kipaji maalum kutoka kwa mwamba anamuita Swaz Business Y. Huyu mwamba anapatikana YouTube. Hebu kasikize goma hili kwanza vizuri, alafu hapo nitakwambia kwamba anapatikana kwa jina gani. Twende tukaisikilize.
Kambambo on this one.
Imoli on the beat.
Yeah. Ninaanzaje kuumiza kichwa kisa mapenzi? Nimeacha mapenzi siku hizi ninatafuta hela.
Acha mapenzi, tafuta pesa wewe. Mapenzi atakupa gono, mapenzi atakupa kaswende, lakini pesa haikupi UTI hata siku moja. Tafuta pesa wewe, acha mapenzi.
Nikipata kivuri nikae, ili nami ni drive magali magali Ferrari. Pesa kwanza, mapenzi baadaye. Nikipata kivuri nikae, ili nami ni drive magali magali Ferrari. We tafuta hela.
Unamwita Swaz Business Y kutoka ndani ya Sumbawanga TZ, lakini YouTube mwamba anatumia jina la Kamba Mbovu TZ. Hakikisha unakwenda YouTube na msearch, kisha nenda ka subscribe ili unakuwa wa kwanza kupata nyimbo zake mara anapokuwa ameziachia. Nenda ka subscribe, usisahau kwenda kusubscribe. Hatimaye tukaanza sehemu yetu ya pili ya Amanda Rescue. Pale pale tulipoishia ndiko tunakwenda kuanzia. Utakuwa nami DJ Malulu OG kutoka ndani ya GMOG Translation Company, na hii ni Amanda Rescue. Twende tukaanze kama ifuatavyo. Pale pale tulikoishia ndiko tunakokwenda kuanzia. Mwamba alipoambia wananchi kwamba jela haiwezi kamshikilia milele, lazima atarudi na atarudi kwa ajili yao wote. Kisha mwamba akabebwa na polisi kwenda kituo cha polisi. Wananchi walibaki wamefurahi kutokana na janga lao lilikuwa limekwisha kuondoka tayari. Kwa hiyo wakabaki wanasherehekea, wanashangilia. Ikawa ni kama sherehe kwa sababu mwamba alikuwa anawatesa vibaya mno. Hatimaye ni miezi michache baadaye mwamba alikuwa amescape kutoka jela, sasa akawa anafukuzwa na polisi. Ilikuwa ni mshike mshike patashika nguo kuchanika ndani ya msitu mmoja hivi. Mwamba alikuwa amechanja mbuga, zikawa zinapigwa risasi lakini hazikuwa zikimpata hata kidogo. Polisi walimfukuza ni kama nyamapori, lakini kwa mbele akatokea mwamba akamwambia freeze, yani ganda. Mwamba alisimama akawacheka. Ah, hii nini? Polisi wakawa wamemtarget. Mwamba aliwageukia upande huu. Askari mmoja akasema hauna sehemu ya kukimbilia. Jamaa akacheka kicheko cha kutisha. Kisha akapiga mguu chini na mwingine chini na mwingine, kisha ikaitwa fire. Walimiminia risasi mzee za kutosha. Jamaa alimwagiwa risasi ni kama mvua isee, na hii ni kama kawaida yake, kila risasi likipigwa zilikuwa zinadunda kwenye mwili wake. E bana, huwezi amini, hii ni picha kali kutoka ndani ya Ghana mzee, kama nilivyokuambia, inaitwa Amanda Rescue, yani ukombozi wa Amanda. Risasi zilipigwa mpaka zikaisha tena, yani risasi zinaisha, gun zinaisha, lakini mwamba bado amesimama sei. Wakaangaliana wakasema inakuwaje? Lakini mwamba akawatuma washikaji hao ambao nafsi zake mbili ilikuwa ajili ya kupambana. Na kuachia huu mziki ucheki, alafu baadaye nitarudi kuendelea. Tuone huu mkono unachapwaje mzee. Jamaa alikuwa ananyonga tu, jamaa anapiga vibaya mno. Zilipigwa mpaka askari akahisi kichwa kinauma yani. Yaani kichwa kiliuma. Ha? Bana, hao jamaa wanapiga vibaya mno. Mpaka bunduki ikakifu. Jamaa akachanja mbuga. Ah, I said ni hatari mzee.
Askari huyo akatembea, mwamba akarudisha wale washikaji kwenye mwili wake. Yaani mwamba anajigaga mara tatu, huwezi amini mzee. Kisha akaanza kumfuata huyu mwamba, cheki linavyolia. Anasema hauwezi kunisimamisha mimi, hauwezi kunizuia, you can't stop me, you can't, you can't, you can't stop me, hauwezi kunisimamisha. Askari amechanja mbuga huku, kichwa kina mawenge, yani kichwa kinauma mzee, kuanzia ubongo, kuanzia akili, kuanzia medulla oblongata, kila kitu kimevurugika. Kutembea hawezi mpaka anatambaa mzee, ni kipigo. Noma sana, noma sana. Hii picha ni kali. Alienda kwenye mti aka stop, akaanza kuugulia maumivu. Mwamba ikabidi atoe simu ili kuweza kuwacheki au kucheki kituo cha polisi kwa sababu tayari walikuwa wamezidiwa. Akasema kituo cha polisi, yani headquarter, tumeshindwa kumkamata. Wengine wamekufa, mimi pekee ndo nimeweza kutoroka. Tunahitaji backup, yani tunahitaji usaidizi. Mwamba akawa anapiga simu kituo cha polisi kuweza kuhitaji msaada, lakini alisikia mchakacho, na baada ya hapo alivyogeuka tu alikuta njemba imesimama, yani imesimama inamwangalia. Noma sana, noma sana. Jamaa alistuka ni kama alafu amenyoshewa pipe mzee, kama hivi alimtwanga risasi. Sasa kuna mzee mmoja bana alikuwa zake shamba huku anafanya usafi, alikuwa anafanya usafi kwenye shamba la mihogo. Alikuwa zake mewai fresh na nini, anajinyosha pale nini, mgongo umeuma, amechoka ile mbaya mbovu. Akawa anafuta jasho mzee, kwa sababu wanaume tumeambiwa tutakula kwa jasho, na kweli mzee anatimiza hiyo hamli ya kula kwa jasho wanaume. Akavaa zake kofia pale, alafu alivyoangalia akamcheki mwamba ise, alafu mwamba amembeba askari. Mzee kucheki ikabidi asogee, asome vizuri sasa hii tukio. Akamchungulia, akagundua he, njemba imerudi. Yaani mwamba alikuwa amerudi upya, alafu yuko na mzigo. E bana, amemuua polisi mwanangu, alafu anatembea naye ni kama hajari. Mzee akawa ananyemelea, anasoma mchezo fresh ili anapopeleka ujumbe kule kijijini asionekane kama mnafiki bwana, apeleke ujumbe ambao umenyooka. Akawa anamfuatilia mshikaji, akachukua begi lake pale fresh. Aha, akawa anataka kurudi. Aha. Alichukua panga lake pale fresh, alafu akawa anatoroka, yani ni mnyato, yani anaenda kwa mnyato, alafu huyo hapo akatimua mbio. Bana, hii ni hatari sana. Huku kijijini bana, watu walikuwa na stori zao kama kawaida, wakawa wanapiga stori zao za hapa na pale kutokana na maisha yao, mambo ya marketing, watu walikuwa na sasa ghafla mwamba alikuja akawa anapiga kelele, jamani, muuaji amerudi, jamani, waficheni watoto wenu kwa sababu muuaji amesharudi. Mzee amefika kijijini, anatoa taarifa kwamba inatakiwa watoto wafichwe mara moja kwa sababu yule kila ama muuaji amesharejea tena. The killer is back, yani muuaji amerudi tena. Binti alimkimbiza jamaa mpaka akamkuta, kisha akamuuliza, Kwame, unazungumzia kuhusu nani hasa? Jamaa akasema ni yule mtu ambaye ana sifa mbaya hapa kijijini Kumson, amerejea tena, yule mtu ambaye huwa anakuja kutuvamia hapa kijijini na anakuja kuteka watoto wetu, amerudi. Binti akasema, em, subiri, unamsemea huyu mtu ambaye alikuwa anakuja kipindi cha nyuma kuwateka watoto wetu hapa? Jamaa akasema ndiyo, yeye, nimemwona kwa macho yangu mawili leo. Lakini binti akasema, lakini mimi nafikiri mtu mwenye sifa mbaya hapa kijijini alikuja kukamatwa na kwenda kufungwa jela muda mrefu uliopita, inawezekanaje kuwa hapa? Jamaa akasema ni kweli, hiyo ni siri yangu, lakini ni yeye na siwezi kusahau sura yake. Binti akasema bado siamini kuhusu hilo. Sasa wakati akibishana pale, alikuja mwanamke mmoja akiwa ameshikilia redio akasema, jamani, sikilizeni, sikilizeni, ni kweli amerudi, amerudi.
Wakati huo kwenye redio ilikuwa inatangaza taarifa ya habari kwamba huyu jamaa ambaye alikamatwa na polisi miaka kadhaa iliyopita sasa ametoroka na amerudi kijijini. Kwa hiyo wakawa wanatangaza kwamba kwa yeyote atakayepata taarifa kumhusu huyu mwamba, basi anatakiwa atoe taarifa kituo cha polisi ili waweze kumdhibiti mapema iwezekanavyo. Hiyo taarifa ambayo ilikuwa inasomwa kwenye redio, jamaa akawa anasikiliza kwa makini kabisa kwamba ni kweli huyu mwamba amerudi tena. Kwa hiyo wananchi ama wanakijiji wanatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu alikuwa na tabia mbaya hapo kijijini. E bana, hii ni hatari sana kwa wanakijiji, kwa sababu jamaa amekuja na hasira akasema, kwa hiyo hii ina maana kwamba tutaendelea kutoa kafara za watoto wetu kwa huyu mzimu. Yaani wataendelea kutoa kafara miaka na miaka kwa huyu mzimu. Binti akanyosha mikono juu kisha akasema, oh, miungu ya ardhi yetu, tunaomba msikilize kilio chetu, tusaidieni kutoka kwa huyu shetani. Na hilo ndilo lilikuwa ombi la binti kwa miungu wa ardhi yao ili waweze kuwasaidia kutoka kwa shetani. Unafikiri itakuwaje? Kwa sababu tayari Kumson ambaye ndiyo baradhuri ama muuaji, mkatili, mtekaji, mnyanyasaji amekwisha kurudi hapa kijijini. Itakuwaje kwa kijiji? Nikusihi tu usikose sehemu yetu ya tatu ya Amanda Rescue. Ulikuwa nami DJ Malulu OG kutoka ndani ya GMOG Translation Company. Usibonye kidude, usibonye button. Tukutane sehemu nyingine ya tatu inayofuata. Bye bye.